Subiri kwanza niwaambie. Mathayo 11:28 nayo inasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Subirini kwanza, mnasema sisi tuna mizigo sana?
Hapana, sio kama mna mizigo sana, bali mtakwenda kwa Mungu atawatua dhambi zenu na kuwa wapya.
Mimi sijakusikia vizuri, hebu rudia tena.
Mathayo 11:28 nayo inasema,
Njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa tajeni hiyo mizigo tunayoelemewa nayo. Mbona huko umefika mbali? Kwanza sisi tuna mizigo sawa, na pia tukienda kanisani watatusaidia nini?
Mtakwenda kanisani, Mungu atawasaidia sana, mtakuwa wapya siku kama sasa hivi.
Labda kweli, labda kweli tuwafuateni. Sasa nyie mnatushauriaje?
Twendeni kanisani tukamwabudu yeye.
Sawa, ila kwanza twende kwa mchungaji tukatubu dhambi zetu. Mchungaji, tumekuja kutubu dhambi zetu. Tunaomba utubariki.
Najua mlipitia katika magumu na mnatakiwa mrudie Mungu kila wakati, maana Mungu ndiye anayewasamehe dhambi zenu, na mnatakiwa kumwabudu yeye siku zote za maisha yenu. Nami nawabariki. Nendeni na amani.
Amina. Asante mchungaji.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.